Wetu rasmi, official transport partner wa Simba Sports Club. Tukirudi nyuma kidogo, Simba tulianza mahusiano na mazungumzo na AFRICARRIERS kwa sababu walikuwa na interest na passion ya Simba Queens. Ndio ukweli. AFRICARRIERS lengo lao ilikuwa kukuza soko la wanawake na focus ilikuwa Simba Queens. Walivyoona ukubwa na uzito wa Simba Queens, walisema mbona tusiwekeze zaidi kwenye timu zote, kwa sababu kama tunapata mileage ya namna hivi kwenye Simba Queens, tuendelee kuwekeza kwenye timu zote, timu za vijana, timu za wakubwa na kwa Simba Queens. Na moja ya makubaliano ilikuwa kukabidhi basi rasmi. Simba Queens ni kibingwa zaidi, Simba Queens imekaa kimataifa zaidi, Simba Queens inaenda kuwakilisha nchi yetu hivi karibuni mwezi wa 10, 11 kwenye mashindano ya kimataifa Morocco. Na ukiona wadhamini kama AFRICARRIERS wanajitolea na wanaweka commitment kubwa, unajua Simba Queens inafanya jambo lao na inawakilisha nchi vizuri. Kule nyuma tulikuwa na historia ya partners na sponsors na wadau mbalimbali kuwekeza kwenye timu kubwa tu. Ndio ilikuwa historia. Bado unaona kwamba AFRICARRIERS ilikuwa kampuni ya kwanza kujitolea kufikiria uzito wa timu ya wanawake kuanza kuwekeza. And now they have paved the way. Ni kampuni ya kwanza, na saizi tunapoanza mchakato wa kutafuta mdhamini mkuu wa Simba Queens, pia tuko kwenye mazungumzo na AFRICARRIERS kwa sababu wanajua kile ambacho Simba Queens inaenda kufanya na kile ambacho ilifanya kule nyuma. Kwa maneno mafupi, kwanza tuwashukuru AFRICARRIERS kujitolea kuweka commitment kubwa kwenye soko la soka la wanawake na pia Simba kwa ujumla. Hii ni heshima kubwa kwa timu yetu ya Simba Queens. Hii ni heshima kubwa kwa taasisi ya Simba Sports Club, na Simba tunajivunia kuwa na partners wa namna hii. Ndio maana leo tu tumekaribishwa na wajumbe wetu wa bodi kwa sababu wanajua ukubwa wa udhamini huu.